Liamini neno la Mungu. Liamini neno la Mungu. Kwenye maono, kwenye mafunuo, kwenye njia yoyote ile, amini neno la Mungu na Bwana atafanya na wewe. Maana watu wana hofu sana, watu wana wasiwasi sana, watu wana mashaka sana na maisha yao, na ndio maana wanakuwa hawana ujasiri katika yale ambayo wangeweza kuyapokea kutokana na mahitaji walionayo. Kwa ajili hiyo sasa, watu wanataka kutumia nguvu, yani akili. Kumbe Mungu ulio naye, yani Mungu ndio mtetezi wako. Wala haya mambo sio kwamba tunasema tu Mungu ni mtetezi wako kama kwamba tunasema Mungu ni mtetezi wako. Ni kwamba neno hili ni amina na kweli ya kwamba ukisha kuwa mali ya Mungu, Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama kungekuwa na mambo ya kuchelewa, hata kungekuwa na mambo ya kukawia, hata kungekuwa na mambo gani, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anahitaji utii wako. Unatii kwa kiwango gani katikati ya mambo haya ambayo yamesimama mbele yako? Wewe unatii kwa kiwango gani? Wewe unaamini kwa kiwango gani? Kwa sababu Mungu anahitaji imani. Huwezi kuwa na Mungu pasipo imani. Imani ikamfanya Ibrahimu ampate mrithi. Imani kwamba hilo asemalo Mungu ndivyo lilivyo, akaliamini. Mungu anazungumza mambo mengi na watu wakina watu, mambo mengi na mambo mengi anazungumza. Katikati ya misukosuko Mungu anazungumza. Katikati ya vilio Mungu anazungumza. Katikati ya mambo yanaishusha moyo Mungu anazungumza. Katikati ya mambo ambayo yanachosha akili Mungu anazungumza. Hakuna mambo ambayo mwanadamu unayo hayajajibiwa hapa. Hakuna. Hakuna. Ni wewe tu. Mungu amekamilisha mambo yote, mahitaji, namna ya kupata, namna ya kushinda, namna ya kupigana, namna ya kusimama na Mungu, namna ya kutembea na Mungu. Mambo yote yamekamilika katika neno lake. Kwa njia ya imani Mungu atatembea na wewe. Mungu atatenda na wewe. Mungu ataonyesha njia au atafanya njia mahali pasipo na njia. Mungu atakuheshimisha. Mungu atakutetea. Haya mambo yote yamezungumzwa. Na jueni ya kwamba Mungu anazungumza mambo haya ili moyo wa kumtegemea, ili tudumu katika kumtii kuendelea. Kuendelea. Ushindi wote wa Ibrahimu ulitembea katika utii na unyenyekevu mbele za Mungu. Mungu akajifunua. Mungu akaonekana. Mungu akatenda. Leo ni baba wa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Mungu hajabadilika tena. Yeye mwenyewe akasema mimi ni yule yule jana na leo na hata milele. Mungu hajabadilika. Ni yule yule aliyotembea na wakina Ibrahim, aliyotembea na kina Lutu, alitembea na kina Nuhu, alitembea, ndio huyu aliyotembea na kina Joseph, ni huyu akatembea na kina Paulo, na huyu ndio anatembea na kanisa leo. Hajabadilika. Kwa nini uwe na mashaka juu ya safari yako? Bwana apewe sifa. Niwaombe msife moyo. Amen. Niwatajie hilo jambo la msingi hapo, na somo tunalokusanya kutoka katika maombi ya Ibrahimu ni kwamba kile ambacho Mungu ameahidi, kile ambacho Mungu ameahidi. Jambo la msingi hapa na somo tunalokusanya Kusanya kutoka katika maombi ya Ibrahimu ni kwamba kile ambacho Mungu ameahidi atakamilisha kwa wakati wake sahihi bila kuchelewa wala kuwahi. Tunachohitaji ni imani. Tunachohitaji ni imani. Hilo ndio jambo la msingi unatakiwa kuwa nalo, ndipo kutatimizwa kile kilichokusudiwa, wala sio vinginevyo. Na hutakiwi kabisa kuwa na mashaka na Mungu, maana Mungu hana mzaa wala habadilishi. Alichosema amesema. Wewe unachotakiwa ni kuamini na kuwa mtii na kutembea nao kwa unyenyekevu.